Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kubwa kwa sababu hamna taarifa ya maeneo yenu, taarifa ya kijiolojia ya maeneo yenu. Wachimbaji wa nchi hii wanachimba kwa kubahatisha, na ndio maana kuna wakati watu wanahisi biashara hii ina majini. Anatoka mtu bila mwongozo, anakwenda kutafuta eneo, anachimba, hakutani na mwamba, anaamua kwenda kuuza nyumba, anakwenda benki anakopa, mwisho wa siku vyote vinaenda, anauziwa vitu vyake, anachanganyikiwa, anapita mtaani, anaokota makopo. Watu wasema hii biashara hii haifai, biashara ina majini, ina laana. Hakuna laana, madini ni sayansi ndugu zanguni. Hakuna shortcut, madini ni sayansi. Ili aweze kufanikiwa lazima awe na taarifa. Makampuni makubwa yanayokuja hapa nchini kufanya uwekezaji katika madini, silaha yao kubwa ni moja tu, wanafanya exploration na taarifa geological report wanaotoka nayo ndio wanaipeleka stock exchange kwa ajili ya kupata mitaji. Ndio uchawi mdogo uliopo hapo. Taarifa ile ile ndio wanaipeleka, na huo ndio utajiri. Ndugu zangu, tukipiga picha nchi nzima, tukawa tuna taarifa ya nchi nzima, tutakuwa tumeukalia utajiri, na huo ndio utajiri wetu sisi kama nchi na ninyi wachimbaji mlioko hapa ndani. Taarifa tutakayoipata ndio utajiri wetu. Wakati nasema madini ni maisha na utajiri, utajiri ni taarifa. Nini kitatokea? Ni kwamba sasa tutapunguza migogoro ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Leo wachimbaji wote wadogo wanakimbilia maeneo ya wachimbaji wakubwa kwa sababu kuna taarifa na wanajua kule hawezi kupoteza fedha yake. Tukikamilisha hii, kila mtu atakaa eneo lake kwa leseni yake, atachimba madini kwake, na sisi lengo letu kubwa ni kuwawezesha Watanzania, STAMICO akiwa shirika kiongozi, Watanzania wawezeshwe wafikie uwezo mkubwa walionao leo GGM, walionao Barrick. Tuna uwezo wa kutengeneza Barrick na GGM za Watanzania ninyi ambao mmekaa hapa. Wale wakina Baraka na wakina Kaniki wamefika hapo walipofika, hakuna mchango mkubwa sana wa serikali wa moja kwa moja, of course katika sera na vitu vingine, lakini wamefika hapo kwa jitihada zao. Hii sasa inakwenda kuwaibua watu wa aina hiyo mamia kwa maelfu, kwa sababu ya taarifa ambayo tutakuwa nayo. Kwa kama kuna jambo la kwanza tunaanza nalo ni hili la taarifa. Na leo nitawaambia ukweli, mimi nilikuwa CEO Informata, mlikuwa mnanishawishi sana nikaongea na mabenki ili waweze kuwakopesha kwa kutumia leseni. Kama kweli nataka kuwa muwazi kwenu, msitaki kuongea siasa, nataka niwaambie ukweli kabisa. Njia nitakayoitumia haitakuwa hii ambayo ninyi mmekuwa mkiipendekeza, kwa sababu moja kubwa, sheria za fedha zinatamka bayana, taasisi yoyote ya fedha, lending institution, ikikopesha, yule anayekopeshwa anapaswa kuweka dhamana, kwa maana collateral, yenye thamani ya zaidi ya asilimia 120 ya mkopo anaouomba, ili mwisho wa siku taasisi ile iwe ina uwezo wa kuweza kurecover. Ukichukua leo mkopo wa shilingi bilioni 1 kwa PML yako, ukidefault, benki akija kuchukua leseni yako hawezi kuuza kupata bilioni 1. Ndio ukweli, kwa sababu haina taarifa, kwa asilimia kubwa haina taarifa. Kwa tukifanya hii high resolution airborne geophysical survey, tunakwenda kujibu hili tatizo.
Hamtawapigia tena mabenki magoti. Mtakuwa mna taarifa ambayo mna uwezo wa kuipeleka kokote duniani, ku raise capital, mkawa wakubwa, wachimbaji wakubwa, matajiri, mkajivunia.